Kuna maisha baada ya uchaguzi, na leo hii tunakuja kuyaendeleza maisha haya juu ya uchaguzi. Nisingependa kabisa tuzungumze siasa hapa, lakini nitatumia maneno ambayo yalikuwa yametumiwa sana na wanasiasa wakati wakitafuta ridhaa katika uchaguzi uliopita, hasa katika kampeni. Viongozi wetu wakubwa, hasa wale waliotikisa, walizungumza juu ya elimu. Wengine walirudia kuitaja elimu mara tatu, elimu, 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 lakini wengine wakasema elimu, lakini wakazungumzia kwa namna nyingine ambayo sasa tunakuitazama namna gani tunaenda kutekelezwa. Leo hii tunaenda kuzungumzia elimu katika kipindi hiki cha Baragumu Live. Kumbuka jana pia tuliangazia masuala kwenye elimu, lakini tuliangalia changamoto zake na matarajio ya Tanzania. Nakushukuru sana wewe ambao ulichukua sehemu yako kuwa sehemu ya kipindi hiki jana, kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi, nikiamini kabisa yale ambayo uliyanena watendaji wakuu wa serikali walisikia na wanakwenda kuyatekeleza. Kwa vyovyote vile lazima wafanye hivyo, kwa sababu wameomba ridhaa, wamepewa, na sasa ni kuyasimamia ama kuyatekeleza yale ambayo wametueleza kwenye majukwaa. Lakini leo hii tunakuja kuzungumzia elimu katika mtazamo mwingine kabisa. Naamini wewe ni mzazi ama mlezi, una kijana wako ambaye amepata matokeo ya darasa la saba na matokeo haya yameonekana amefanya vizuri sana. Nini matokeo yake? Kama vijana wamefanya vizuri sana katika elimu ya msingi, maana yake nini? Kuna nafasi nyingi za wanafunzi kwenda sekondari. Hapa tunaangazia, je, maandalizi ya kuwapokea watoto kwenda kwenye sekondari, na sio sekondari tu, zile zilizo bora, tunafanyaje? Wewe ni mzazi na mlezi, tunazungumza pamoja leo asubuhi, hasa mwenye kijana ambaye amemaliza darasa la saba. Lakini tukiacha hao wa darasa la saba ambao tunajikita sana kuwazungumzia, tunazungumzia wazazi na walezi, na mimi nikiwa mmoja wapo ambao vijana wetu Jumatatu wameanza mitihani ya taifa. Unakumbuka, inawezekana wewe kama ni mmoja unafuatilia sasa, wameanza mitihani yao ya taifa kwa maana ya mwisho kumaliza form 4 na kwenda kozi zingine kwa maana advanced level ama kwenye vyuo na kozi kadha wa kadha. Je, hapa tunazungumzia nini matarajio ya hawa wanafunzi hasa kule katika elimu ya juu? Kuna ambao wameweza form 6 wanatarajia ama tayari wamepata nafasi ya kwenda kwenye vyuo vikuu, wanaingia sasa. Je, wanachokwenda kukisoma ndicho walichokitarajia? Kuna ambao wamekwenda kule kwa matumaini ya kwenda kusoma doctor, kwa madaktari, medicine kwa maana, lakini kule anaenda kusoma kozi tofauti. Je, hiyo ndio matarajio? Hayo ndio matarajio ya vijana wetu? Ninaye ndugu yangu, rafiki yangu, siku zote huwa namuita, tunazungumza kwa kina, Tony Kabetha. Yeye ni mkurugenzi mwakilishi wa University Abroad Link. Tuko naye hapa kwenye taasisi yake, NGO yake, wanafanya nini kuhakikisha kwamba vijana wanapata ushauri wa kuelekea kwenye masomo. Tunazungumza career counseling. Tuko Kabetha, karibu sana.
Asante sana.
Siku nyingine watasema sasa Kilala mbona anambeba huyu sana.
Asante sana.
Nilikuja sana mtu mmoja hapa mtani akaitwa jina hilo, na sasa baadaye nitaanza kuitwa Kilala Kabetha na sio lile lingine. Tunazungumzia elimu leo. Tunazungumzia elimu, matarajio ya wanafunzi katika elimu ya juu.
Ndio.
Kama nilivyosema katika utangulizi wangu hapa kwamba kuna vijana wetu ambao wamemaliza darasa la saba. Hadi kadhalika sasa kuna vijana ambao wako form 4 ambao mwisho wa siku ama mwishowe wana Gift hapa hapendi neno mwisho wa siku. Gift, habari asubuhi, na mimi nafuatia hiki kipindi. Mwisho nataka kwenda katika advanced level.
Ndio.
Nini niambie mikakati iko vipi na nini maono yako katika hilo? Karibu.
Yeah, asante sana. Kwanza nipongeze Channel 10. Nimesema siku zote kwamba the real champion katika mambo ya elimu. Na elimu kila mtu anajua kwamba ndio ufunguo wa maisha. Na nikushukuru binafsi kwa kipindi kikubwa hiki cha Baragumu Live na kutuita sisi kila inapobidi kuweza kuchangia masuala ya elimu in the country. Yeah, well, kama mada ilivyo, kwanza nichukue labda fursa hii pia kuwapongeza vijana darasa la saba waliomaliza na wazazi ambao wamekaa na walimu. Siku zote mwalimu anasema asifiwi anapokuwa wanafunzi wamefaulu, basi wanaosifiwa ni wanafunzi, wakifeli anayeadhibiwa ni mwalimu. Lakini mimi nichukue ujumla wake kwamba niwapongeze vijana wanafunzi wa darasa la saba, wamefaulu vizuri sana. Niwapongeze walimu na wadau mbalimbali wa taasisi za elimu na shule hizo nyingi za private na hizi za serikali, lakini pamoja na wazazi kwa njia moja au nyingine. Pia nipongeze sana vijana waliochaguliwa wa freshmen university students na colleges mbalimbali. Tumeona hii ndio wiki ambayo matarajio ya miaka yote 10, 12 kukaa mashuleni mpaka 14 sasa ndo wanaingia kwenye vyuo vikuu, na hapa ndo kwenye changamoto kwamba unachoenda kukisoma kitadetermine future yako ya baadaye.
Na kama ulivyosema, kuna wengine bahati mbaya wataingia kwenye taaluma ambazo sio zile walizozichagua, na wengine wanaelekea kwenye vyuo ambavyo labda hakuzipenda au hazikuwa chaguo lao. Na ni kipindi ambacho ndugu zangu, marafiki zangu na wadau wakubwa wa TCU ndo wanapongezwa na kulaumiwa kwa wakati huo huo, oh, wa mkuwachagua hawa, lakini ni wasifu pia kwamba umefanya kazi nzuri sana mpaka kufikia hapa. Wanafunzi maelfu wamechaguliwa kwenye vyuo, wametoa nafasi chaguo, selection ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ni kweli wengine hawata fit in, lakini nafikiri ndio uwezo wetu wao umefikia hapo. Niwapongeze pia binafsi wanafunzi ambao tunapoanza huku kuingia kwenye vyuo vikuu na vyuo vikuu vya nje vinakuwa vinaanza simultaneously. Kwa hiyo niwapongeze pia wazazi ambao wameweza kuwapeleka vijana wao kwenye masomo vyuo vikuu vya nje, universities abroad. Tumekuwa na wimbi la wazazi wengi sana ambao tumeshirikiana nao kuleta wanafunzi. Tumewapeleka nchi za Amerika, Canada, Australia, China, India na South Africa, na bado wengine wale waliokosa tunaendelea kuwatafutia nafasi. Lakini pia vijana wa form 4 ambao ndio kwanza sasa wameingia kwenye national exams, niwatakie heri na tuna imani kwamba watafuata platform ya vijana form 4 waliomaliza mwaka uliopita, waliongeza ufaulu mkubwa sana. Kwa hiyo najua hawa itawapa moyo, itawapa nguvu waweze kufanya kazi vizuri. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai mpaka leo na kuweza kucontribute ideas hizi huku tukingoja matarajio ya kuapishwa rais mteule katika serikali yetu ya Muungano.
Okay. Tony, tuzungumzie vijana sasa, na tuanze hawa hapa kwanza form 4. Sasa hivi vijana wanakwenda kumaliza wiki 2, ndani ya wiki 2 zijazo watakuwa wameanza mitihani yote itakuwa imekwisha na watakuwa wanarejea nyumbani kuungana na familia zao. Kwa wale ambao wako boarding na wale ambao wanasoma kutwa, basi wataendelea kuwepo nyumbani. Unadhani nini kifanyike kwa wazazi wakati mara vijana hawa wanamaliza kidato cha 4? Nini kifanyike kwa vijana hawa ambao tayari wamemaliza masomo yao wanasubiri kwenda kwenye masomo mengine ya juu? Nini kifanyike kwa wakati huu?
Yeah, asante sana. Kuna challenge kubwa sana na tumefuata mfumo wa kurithi copy paste. Wanafunzi lazima tukubaliane, wanapokuwa form 4, wanaposoma form 4 na kufanya mitihani ya muda mrefu sana, akili, mawazo yote yanakuwa exhausted, mwili unakuwa exhausted. Kwanza, cha kwanza ni wazazi wawapongeze na kuwapa na muda kidogo wapumzike, wana rest, wana relax. Halafu soon after, manake imezoeleka kwamba mtoto amemaliza form 4 basi unampeleka pre form 5 sijui wapi nini, mwisho wanafanya ni irregular thing kwamba wao ni kusoma na kutoka na kuingia tena kusoma, hawakioni kama kitu kipya. Kwa mtoto lazima pause, akisha pause ni wakati wa kurefresh, alafu baada hapo ni wataki wazazi, ni wakati wa kwenda kuonana na previous teachers, walimu wao waliowatangulia, walimu wao wanaowazunguka, walimu wao waliokuwa wanafundisha tuition, ili kwamba sasa kutaka kuwashauri ni nini matarajio ya huyu mtoto, ni nini alikuwa na focus wapi, ni nini future yake, career gani aje kuipata hapo baadaye, ni mwelekeo wa science, ni wa arts na ni wa nini, maana ndio anaenda kuchagua combination. Ni wakati wa kuanza kusearch shule sasa hivi kwamba ni shule gani itakuwa mwafaka kwake, lakini sasa hiyo ya form 5, lakini huwezi ukaanza kusearch shule bila kujua huyu mtoto wako anaenda kusoma kitu gani. Kwa ni wakati wa wazazi pia kuja kwenye taasisi kama zetu universities abroad, ambao tuna kitengo maalum cha kufanya career counseling. Tunakaa na wanafunzi, tuna scrutinize with them, tunawapa testi mbalimbali kujua kabisa talent yake ni wapi na nini ambacho atakuwa anasoma. Lakini kikubwa zaidi, we do tell them future iliyopo, combination zipi zipo na zinatoa degree zipi baadaye na zina future gani ya baadaye au zinalenga katika expertise au utaalamu gani wa baadaye. Hapo ndo unaanza kuibua zile hisia za wanafunzi ambazo zilikuwepo. Lakini pia kuna vitu inaitwa foundation sasa hivi kwamba mtoto kwenda 5 and 6 it is one choice, na ni sio choice mbaya, Lakini kuna vyuo sasa hivi ambavyo mtoto anaenda kufanya foundation program mwaka huu mmoja, mtoto anayejitambua, mtoto ambaye iko smart, mtoto ambaye umekaa naye ameshauriwa kwamba mimi nitafanya, let's say, ni electrical engineering, na anaielewa kwamba electrical engineering itampeleka wapi. Hawa tunawapeleka universities, anaenda anafanya foundation one year, anafaulu, anaendelea na degree yake. Kwa hiyo hizo programu tunazo.